Jamii imekumbushwa kutambua haki za wanawake ikiwa pamoja na kuunga mkono juhudi mbalimbali zinazofanywa na kundi hili ili kutimiza malengo yao katika masuala mbalimbali ya elimu na kiuchumi.
Shamra shamra za ufunguzi wa kongamano la wanawake wa kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo la kaskazini mwa Tanzania wanakutana katika viwanja vya kanisa la Nyegezi jijini Mwanza. Akifungua kongamano hilo, askofu wa kanisa hili la kaskazini mwa Tanzania Mark Malekana anasisitiza haki ya wanawake kutambua na kuthamini mchango wao katika jamii.
Tembeeni kifua mbele. Mungu amewakomboa kwa damu yake, amewaumba kwa sura yake, amewakomboa kwa damu yake, ameweka vipawa vikubwa ndani yenu. Nendeni msidhalilishe hadhi yenu ya wanawake.
Amesisitiza kanisa kuendelea kuthamini mchango wa mwanamke katika majukumu mbalimbali ya kanisa na yale ya kuhudumia jamii.
Kanisa linajaribu kuwakusanya wanawake pamoja katika kanisa ili lipate kuwapa uelewa mpana wa jinsi Mungu anavyowaona wanawake. Haijalishi dunia inaweza ikawaona wanawake kwa lugha, kwa namna gani, lakini
Waratibu wa kongamano hili wanaona ni wakati mwafaka kuwakutanisha wanawake hawa ili kuwapa stadi mbalimbali haswa katika zama hizi za utandawazi.
Linasaidia kufungua macho wa mama wengi ambao walikuwa hawajitambui, lakini pia hata wale ambao walikuwa wanajitambua wanazidi kuona
kuwa viongozi katika familia, kuwaongoza watoto wetu, lakini kuwa wamama katika familia, walezi bora wa wababa na familia.
Kabla mzazi hajafikiri kutafuta mbadala wa malezi kwa mtoto wake kwa kuleta aidha ni vyanzo vya taarifa kama haya matumizi ya mitandao, teknolojia na nini, akumbuke kwamba Mungu amemuita yeye aliyemuumba kwa mfano wake ahusike moja kwa moja katika malezi.
Baadhi ya wanawake waliohudhuria kongamano hilo wanaeleza manufaa yake.
Kwamba kama ulikuwa umesahau nenda ukaanze tena upya, maana hatuna jinsi, na hata serikali tunaona ina kilio chake ni kikubwa hata katika malezi ya watoto.
Tunajifunza ni namna gani tutakabiliana na changamoto hizi, lakini pia ni namna gani tutaishi kwazo na sio kukimbia.
Turidhike kwa hali tulionayo, tusonge mbele wakati tunamsubiri Kristo kwa furaha na amani. Tusiwe wazee ambao tunasikitika sikitika kila dakika.
Zaidi ya wanawake 1000 nakutana katika kongamano hili kujifunza mambo mbalimbali ya kiimani na ikiwa ni pamoja na kuwajengea uwezo wa kimalezi katika zama hizi za utandawazi.